Wale watu ambao wanasumbua, nimesema ni watu wenye hawaendangi nyumbani. Hii serikali yenye mnacheza nayo hii, mtu akiambia tu Mkikuyu rudi kwa Ruto, atafungia longi town akienda huko. Hata huyu Gachagua huyu, Ruto amuite tu kuja, kwa sababu wakati Gachagua aliona Ruto leo, alitamani tu akuwe ni yeye ndiye ako pale, anatamani aitwe deputy president. Na jina ni Joseph Asamba, na mimi nataka kushukuru kwa wale ambao mmeleta hapa hizi mada ya kwamba is the government of the day meeting your expectations as you are expecting. Mr. Speaker, unajua na, nimeona watu wanasimama hapa kuzungumzia ile kazi ambayo William Ruto anafanya na wanasema kwamba William Ruto anawadanganya. Mr. Speaker, wale watu ambao wanazungumza kwamba Ruto anadanganya wote hawaendangi nyumbani, wamekwama hapa Nairobi, wanaoneanga tu kazi kwa TV. Ukisikia mtu anasema ati Ruto ameweka chuma moja akalonje reli, hawa ni watu wamekwama hapa Nairobi. They don't go home. My friend, ukitembea hii nchi, ukitembea hii, wengine mwingine anakuja tu hapa anasema ati oh, sijui ndio umefanya nini. Hawaendi nyumbani. Hao watu wamekwama hapa Mlolongo, wengine wamekwama hapa Kayole, hawaendi nyumbani, Mr. Speaker. Ile wakati Mr.
Order, order.
Speaker, ile wakati hao watu watakanyaga kwao nyumbani, hata wengine hawatarudi Nairobi because another Nairobi is being constructed in your village and you don't know. Uko tu hapo kusema William Ruto hafanyi, William Ruto hafanyi. My friend, wacha niwaambie nyinyi watu wa Luo na Wajaluo wengi wako tuta, mimi nafurahia. Ni wachache tu wenye ni wako na ukuria ukuria ndani ndio wanatusumbua. Lakini wale original wako tuta. Unajua hii serikali mnacheza naye, mkijua wenye Wakikuyu wanaimezea mate, kwa sababu wanajua ni mtu gani walitupatia.
Order, Omos. Songa Omos. Hii group imekaa kwa
Let me hope umeniongeza dakika 2. So Mr. Speaker, wale watu ambao wanasumbua, nimesema ni watu wenye hawaendangi nyumbani. Hii serikali yenye mnacheza nayo hii, mtu akiambia tu Mkikuyu rudi kwa Ruto, atafungia longi town akienda huko. Hata huyu Gachagua huyu, Ruto amuite tu kuja, kwa sababu wakati Gachagua aliona Ruto leo, alitamani tu akuwe ni yeye ndiye ako pale, anatamani aitwe deputy president, na nikasikia Methu anamuita hivi, which means they still admire this government. Na nyinyi mmepata nafasi mzuri sana ya kukaa na William Ruto, anawafanyia ile kazi yenye haijawahi fanyika in the western region of this country. Sijawahi ona ile kazi inaendelea huko kama imewahi fanyika huko. Mpaka watu wengine wanaona wivu, na wewe uko pale mtu anakuambia one term, unafuata ati hey, one term hafanyi kitu, hafanyi kitu. Wewe mtu wa Migori, tembea Migori uniambie kama ni Migori yenye ilikuwa yako ya kitambo. Wewe mtu wa Kakamega, tembea Kakamega uniambie kama ni Kakamega ya kitambo. Enda pale airstrip uone wenye kunaendelea. Bwana, wacheni ujinga bwana. Hii serikali, Mr. Speaker, hii serikali tutakaa nayo, na unajua watu wa mountain wanajua hawezi toa Ruto. Wewe ndio unafikiri unaweza toa Ruto. Wale hawajui, wanajua hauwezi toa Ruto. Ile kitu wanang'ang'ana nayo ni kupata wabunge wengi, alafu wewe mwenye umekaa hapa wewe upigie Ruto kura apite, wale kuja uingilie mlango ya nyuma. Hiyo ndio kitu wanangoja tu. Mtu asikudanganya ati wale wanajua Ruto anaweza toka. Kwani nani anatokanga na one term? Therefore, Mr. Speaker, as we speak today, we are very sure that the government is working, is performing according to its initial manifesto. Ile manifesto ambayo William Ruto alitupatia anafanya. Mr. Speaker, end up nilikuwa pale Expressway. Nikaangalia ile style, ile Talanta Stadium inakaa pale, inakaa Emirates, inakaa Wembley. Nikasema hii ndio Kenya tulikuwa tunataka. Ukienda hii barabara ukiteremka huko, ujenzi yenye inaendelea pale, unajua this is the government we wanted. Angalia the way affordable housing vile zinajengwa, na sio ati zinajengwa Nairobi peke yake. Hizi nyumba zinajengwa in more than 30 counties, kitu ambayo haijawahi fanyika hii Kenya. My friend, agriculture has been supported. Today we are exporting maize. We are not importing. Today we are feeding on our locally manufactured sugar. Nyinyi mnataka nini nyinyi? My friend, unapata mtu anakuambia ati mayai imeongeza bei. My friend, serikali haiwezi kupunguzia bei ya mayai. Wewe nitakana uende ufuge kuku. Ngoja.
Kuku gani wewe? Wewe uko na kuku? Alienda nyumbani leo. Record kiol manade. Mano be simbi cha adier. Mano madam.
Nani kuja pata kwa pesa?
Tulie, nataka mtulie.